Na kuna siku itawekwa kule. Mungu akikukumbuka hata na akina nani wakuchukie, hata akina nani wakuache, hata akina nani waseme wewe huna maana, hata akina nani waseme wewe uliachwa na Mungu. Hakuachaki wewe ndio unaachaka Mungu. Hata wao waliachwa na Mungu kwa sababu wao ndio walimwacha Mungu. Bwana siku nyingine hapa amepita, amekuwa na shingo tena ndefu kama mbeleni. Kwa sababu wewe unapoleta kokoro lazima utakutana na kokoro akiwa ameinuliwa. Hawa ndugu wakakutana ndugu yao akiwa amenenepa, sio ule siku alijua tena, si wa kuota ndoto za hii ndoto zake Bwana ashatimiza. Nimekuja nikwambie leo, hata kama wamekusahau, ndoto zako lazima Bwana atatimiza. Lazima utainuka tu, lazima utasonga mbele tu, no matter what. Soma Mwanzo 41, soma Joshua 2. Andika. Andika. Andika Joshua 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 13. Alafu sasa nisome huu wa mwisho. Hiyo Joshua utaenda kusoma nyumbani. Nisome huu mstari wa mwisho. Nisomee Mwanzo 41 38 mpaka 42. Mwanzo 41.
Mwanzo 41
Somea 38.
38.
38, 38. Wewe ukienda nyumbani soma 25 mpaka 27 na sasa mimi nisomee 38 mpaka 42.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Yeah. Ukikumbukwa na Mungu mpaka watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu wa kweli, Mungu anapokukumbuka wanaanza kukiri na kusema tutamtoa mtu kama huyu wapi? Mtu aliyejawa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yake. Na sasa maandiko inasema kwa sababu Mungu amemkumbuka Joseph, Farao akasema kwa neno lako Joseph, maana hakuna mtu mwenye akili Misri hii.